Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamegawana alama 1-1 dhidi ya Namungo, na imekuwa ni kitu ambacho mashabiki wengi wa Simba hawakupendezwa na matokeo ambayo Simba ameyapata ugenini kule katika uwanja wa Majaliwa. Washabiki wengi wa Simba walitegemea kwamba leo huenda wangepunguza alama ya gepu. Anaongoza ligi, nazungumzia Dar es Salaam Young African ambaye anaongoza, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo na matokeo yamekuwa mabaya kwa upande wa Simba kwa sababu wao ndio wako karibu zaidi kufukuzana kwa alama na Dar es Salaam Young African. Sasa baada ya mchezo kumalizika, msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally aliongea maneno ambayo yanaonyesha ya kwamba amekata tamaa kabisa na mbio za ubingwa, kufukuzia kwenye mbio za ubingwa. Anakwambia kwamba tumeumizwa sana wana Simba na matokeo ambayo tuliyapata, tulitegemea kwamba tutapata matokeo kwenye mchezo huu wa leo, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, lakini tutajipanga kwenye michezo ijayo. Ukiangalia Ahmed Ally alivyoongea, lakini alikuwa hana furaha, yani hayuko sawa kama vile ambavyo wengi wamemuona kwenye mechi ambazo huwa zinachezwa. Inaonekana kabisa Ahmed Ally kuna kitu ambacho kipo kinamtatatiza na matokeo mabovu ambayo Simba wameyapata, kwa sababu draw ya 1-1 kwenye kipindi hichi ambacho ligi inaendea mwisho kwa Simba ni matokeo mabovu. Hata ukiangalia kikosi ambacho kimeanza kwenye mchezo wa leo ni kikosi ambacho wengi walianza kusema inakuwaje, mbona hawa wachezaji wanaoingia leo ni tofauti sana na wale ambao wachezaji kazi kazi ambao wengi wamewazoea. Golikipa Ali Salim anaonekana kupoteza confidence tokea alipotoka kwenye mechi ya mwisho ambao walifungwa, walitoka fungwa bao 1 na Wydad. Inaonekana kabisa Ali Salim bado confidence haiko sawa. Na hata kwenye mchezo huu wa leo imeonekana ya kwamba Ali Salim haiko sawa. Kwa hiyo huenda Ahmed Ally atakuwa na kitu, na ndio maana pia leo amekuwa mnyonge sana na hakuzungumza na waandishi kwa muda mrefu. Hata ukipita kwenye peji yake ya Instagram ameposti kwa ufupi sana kwamba tutapambana kwenye mechi ijazo. Bwana, wekundu wa Msimbazi wanazidi kupoteza matumaini. Sasa hivi wana pointi 64 wakiwa na michezo 27, wakati mtani wao ana pointi 28 akiwa na michezo 26. Ufuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo baada ya haya matokeo ambayo Simba wameyapata na wanasimba wakiwa vichwa chini kwenye matumaini mabovu kabisa ya kunyakua ubingwa wa mwaka 2022 2023. Unaweza ukaacha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi.